Niko kwenye ndoto kwa haya yaliyonikuta, imepelekea giza nene kiasi cha kutoona kama nitafikia malengo yangu. Na falsafa yangu inaungana na Mtume Paulo anayesema ni neema ya Mungu pamoja nami. Ni kwa sababu hiyo najua pamoja na Mungu kunisaidia, mimi mwenyewe natakiwa nifurukute ili mambo yawe. Nilijaribu kufuata kila kanuni ili niepuke eneo kama hili. Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo kama hili. Hayakuwa ni malengo yangu kuwa na waumini wengi kama ilivyo sasa. Haikuwa ndiyo target yangu kuwa na matawi mengi kama ilivyo sasa. Ni kweli sasa nina matawi mengi kote nchini na wafuasi wengi kote duniani, Ulaya, Marekani na nchi mbalimbali za Kiafrika. Lakini hayo hayakuwa ndio malengo yangu. Malengo ya injili ambayo nimekuwa nikihubiri kufa na kupona ililenga kuzaa watu wanaoweza kuwa gumzo kila kona kama walivyokuwa watu wa Biblia, yani kuwa machachari kama walivyokuwa kina Paulo na kuwa na misimamo kama alivyokuwa Shadraka, Meshaki na kina Petro, ambao hawakuwa wandio ndio na mambo ya hovyo. Injili yangu ya kufa na kupona, sikutaka izae watu tofauti na hao.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
Hayakuwa ni mapenzi yangu,
Hayakuwa ni mapenzi yangu
kulingana na moyo wangu
kupita kwenye eneo hili.
Nimejinyima kwa mengi,
Hayakuwa ni malengo yangu,
nimejatarisha kwa mengi,
kwenye eneo hili.
Nimepata hasara ya vingi.
Hayakuwa ni malengo yangu,
Hayakuwa ni malengo yangu
kupita kwenye eneo hili.
Na kingine kinachoniliza zaidi, nisingependa kuliona bara la Afrika likiwa hivi. Tunaoishi ni kama mbwa wa vilabuni wanaotegemea kurushiwa mifupa baada ya walevi kula nyama, huku tukibondwa na mawe ya walevi na wenye vilabu. Na unayejaribu kufafanua kwamba binadamu hautakiwi uwe hivi, unafinywa kisawasawa ama unarushiwa matusi kwamba hujasoma, unaweza ukatwambia nini wewe? Haujui mambo ya nchi yanavyokwenda, na hapo ndipo wengi wanaporudi nyuma. Ila mimi ninachojua, tunazaliwa tukiwa miungu kamili. Hata usipokuwa na propaganda ya mzungu anayoita ni elimu, bado unaweza ukanyosha mambo. Mimi naona yanawezekana.
na hakuna wezaye kunizuia, ila Mungu karuhusu kitendawili kwenye maisha yangu, na uwezekano wa mambo kubadilika umebaki kwa Mungu mwenyewe.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
Kupita, kupita, hayakuwa ni mapenzi yangu
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, yeah. Kuwaruhusu wanadamu wanifanyie haya,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
nilijua Mungu hawezi ruhusu, yeah. Yenye ukakasi hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni malengo yangu. Anganga, Mola wajua. Ni kweli maneno yangu mengi yamekuwa ni makali kiasi cha wengine kuyaweka kwenye kundi la matusi, lakini hayakuwa ni mapenzi yangu kumharibia yeyote asiye na hatia. Nafahamu fika ya kwamba huenda baada ya mimi kutokuwepo duniani, thamani ya jitihada zangu ndipo itaanza kuonekana. Kinacho niumiza ni kwa nini umana huo usionekane wakati huu nikiwa hai. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuwa hivi,
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni mapenzi yangu. Ndio maana nilifurukuta zaidi ya niwezavyo.
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
Hayakuwa ni malengo ya kufurukuta ninakofurukuta, halijakuwa jambo jepesi. Wenye muzigo wa kushauri ili hali wenyewe wameshindwa, wameshauri kinyume changu kwa lugha za kila namna. Kwa makusudi kabisa nimekuwa nikipuzilia mbali meushauri shauri, kwa sababu wengi wanaojiona wana mzigo wa kushauri ni wale wenye tabia za unyumbu, wanaita kwamba ni hekima, na wengine ni wale wenye woga na waliokosa uthubutu, ndio wanaokushauri ili uwe kama wao, ili hali mambo yanazidi kuharibika. Na sasa wanasherekea wanapoona Mungu kanitega na kitendawili kigumu, lakini ukweli wa mioyo yao wanasema Mbarikiwa hata kama atashindwa, bado atashindwa kishujaa. Pamoja nayo
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, kupita, hata kama nitasifiwa kwamba ni shujaa, kwamba ni kidume,
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
yani mambo yakishia hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, itakuwa ni ajabu sana kwangu kuwa ni mmoja ya wanadamu ambao wangefanya chochote na Mungu asionyeshe reaction yoyote.
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
Hata hivyo, najua mpira ni dakika 90 na mchezo wenyewe bado ni mgumu pande zote. Imani yangu bado ni kubwa kwamba lolote laweza likatokea, ila kiwa mchezo utaisha hivi, Nasema hayakuwa ni mapenzi yangu kuwemo duniani na kuyaacha mambo hivi.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kuikuta dunia imeharibika na kuiacha imeharibika zaidi. Hayakuwa ni malengo yangu kuwa ni mmoja aliyepita duniani kama mzururaji. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuona Afrika tunanyanyaswa na kunyanyasana hivi.
Ili tuwafurahishe wanaojiita wakubwa.
Hayakuwa ni malengo yangu kuondoka duniani nikiwa sijashinikiza usawa hasa kwa Tanzania.
Huenda ndio sababu wanaojiita wenye dunia wananichukulia kama mmoja ya watu hatari zaidi miongoni mwa watu hatari. Lakini dakika 90 bado hazijaisha, najua lolote laweza fanyika kwa dakika chache zilizosalia, na kibao kikasoma vinginevyo. Ila kama kuna kitakachobadilika, nimemwomba Mungu kwamba kuna sababu ya kuwemo duniani. Lakini hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha,